Naona ziza nasiona mbere kumbe koma.
Kiwango cha kuwa nilikuwa nikizungumza na mzee Ranjira, ni maneno mawili, yualia mtu mzima, yualia, nikajua kama mme alia, huyo mama inakuwaje? Ilikuwa hatuna furaha kabisa. Nikajikaza kiume, nasema nala vile ninavyosikia nala. Basi nilikula, nilijaribu nikasikia, nikadhania hichi sio kile chakula ambacho kila siku huwa ninakula. Hatukuwa na amani, hatukuwa na furaha soteni. Halafu ilipofika wakati Mungu akanionyesha mambo fulani yanayohusiana na hayo mashaka yake. Tukaminyana, tukaminyana, tukaminyana na wale waovu. Kumbe hawatuwezi. Kumbe walikuwa wanajaribu tu tuwe tumejisahau watuchukulie msichana. Mungu akaitika maombi yetu, yale yao yakapanguliwa. Ndiyo maana mama akasema tunafaa kukula na kunywa kwa furaha. Basi usiwe mbali, songa hapa karibu, kwa sababu sisi hata ni wageni, nyinyi ndo wenyeji. Angalia kwenye hii tent, kwenye hii tent ni yani kila nitakayeangalia naona ni yule ninayemjua tu, lakini wale wengine wengine wako kando kando. Si kitu chema, si vizuri. Tena mnatufanya tuone kwamba hamtutaki nyinyi mlio huko mbali. Na waomba mje karibu, kama kweli sisi ni ndugu twapendana. Msikize, nataka kuongea kitu. Mwanisikia ama niongee Kirabai? Kuna watu wamefika hapa kabla yangu wakasoma maandiko ya kitabu cha Qur'an. Kuna wakati wa mazishi ya mzee Nyango pale hatukugusa Qur'an, tulisoma Biblia peke yake. Leo tumesoma Qur'an peke yake. Sisi tunasoma vitabu vyote na tunaviamini kabisa kwamba vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Tukishamaliza kumpa Mungu shukurani kwa sababu ya msichana wetu amepona, tunafundishana sasa. Je, tunafaa kumwendea Mungu vipi ili Mungu aweze kutuponya hata kwa mengine tusiyoyajua yanayokuja? Hii ni kwa sababu wengi wanapenda wale mapasta wanaosema naikemea presha mwilini mwako ikutoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila kitu kinasemwa hapo. Lakini watu wamefumbia masikio watu wanaosema tusiishi tukikemea tu magonjwa, tuishi tukiulizana kwa nini magonjwa yanakuja. Kwa hivyo tusitafute Mungu atuponye tu, tutafute Mungu atuponye kisha halafu yale magonjwa yasije. Leo hii sisi tumesimama tunasema basi kabla ya hizi dini kuja, wale walioishi kabla ya hizi dini waliishi vizuri. Wale ambao wanaishi dini imekuja mpaka kufikia leo wanaishi vibaya, japo wanaomba kila siku. Hatupitishi funga, hatupitishi swala, lakini maisha yanazidi kuwa mabaya. Tukaanza kuulizana pole pole, kwani hapa kunaendaje? Hivi tulivyoletewa ni sahihi? Tukapata ni sahihi, ni vitu sawa kabisa. Tatizo tulilolipata hapo ndani ya dini zote mbili si za kwetu, lakini tukazingatia kitu kimoja. Dini ya kwanza ilipokuja ilitaja mtu mmoja aliyezaliwa Israeli aitwa Yesu, akapewa cheo aitwa Kristo. Hicho ni cheo. Maana ya Kristo ni mfalme, mtawala ambaye amewekwa mafuta, amepakwa mafuta atawale. Halafu tulipoangalia dini ya pili, nayo inamtaja Masihi Isa bin Mariam ambaye kule aitwa Yesu. Dini ya kwanza inasemaje? Inasema kwamba atakapokuja yeye atauhukumu ulimwengu. Dini ya pili inasemaje? Atakapokuja yeye atauhukumu ulimwengu. Basi huyu jaji hakimu wa kuja kuhukumu ulimwengu, lazima kila jaji yuko na sheria zake, yuko na kitabu chake. Tukauliza kitabu cha huyu atakayekuja kuhukumu ni kitabu gani? Tukaambiwa ni Injili. Tukauliza kule msikitini tuendako, kuna siku tulisomewa kitabu chake huyo hakimu, huyo atakayekuja kuhukumu, ambaye kitabu chake ni Injili.
Kuna siku tunasomewa haya, na huku kanisani kuna siku tunasomewa Injili kweli? Ndiyo tunasomewa. Huwa tunaisomewaje? Tunaisomewa njoo kwa Yesu upone, njoo kwa Yesu, halafu una ngapi hapo mfukoni? Zitoe pale ubarikiwe. Tukapata hawa nao wakora. Sio kabisa, uwezi. Tukapata kwamba kuna neno zuri tu ndani ya dunia ambalo linaendelea kwamba Yesu atakapokuja lengo lake ni kuja kutenga yale maovu yote na kusimamisha kitu kilichochema. Leo hii dunia nzima, hayajafika tu huku kwenu, lakini wajaona li jamani, nataka we vilianza lini? We nawe na niliume. Wajashangaa binti yako huyu amekuletea msichana mwenzake. Haya, vipi mama? Mimi nataka kuoa huyo. Ah! Utake kumchapa, serikali inakuja, we kila mtu choice yake. Yaani wanalazimisha vitu visivyostahili dunia nzima. Kwengine yanakemewa, kwengine yanakubalika, na yanakubalika polepole, yanachukua nafasi. Lakini katika hayo inatakana dunia nzima ije ifinikwe, ule uovu wote uondolewe, kusimamishwe hukumu moja. Basi jambo hilo limepewa nani? Masihi aitwaye Yesu Kristo. Si mbaya hapo, hutaki wewe, kwa mfano unakataa. Kinachokufanya ukatae ni nini? Ama umuovu. Sasa basi tulipolipata kwamba hilo ni neno ambalo tunafaa kulichunguza vizuri, tukapata Waislamu wanafeli. Kitabu cha Muhammad ni Qur'an, kila siku kinasomwa hicho, si vibaya, lakini cha huyu hakimu, mbona misikitini siku moja usimame uambiwe tunasoma Injili ya Yesu, kitabu chake hakuna. Hebu nisikize vizuri, kisha ujue naongea haya maneno nikiwa ninataka kukuokoa wewe. Wewe ujue kwamba nataka kukuponya. Leo nuru inaingia gizani. Tena neno hili ambalo ninalizungumza leo naliponye nafsi zote zile ambazo zinanisikiliza. Nyumba ya Wamijikenda na likapande mizizi ya uzima wa rohoni. Katika kikwetu tukapata kwamba ndani ya ukwetu hakuna mtu kati ya wazee wetu aliyesema kwamba miungu ni mitatu. Hakuna aliyetuambia kwamba tuabudu Mungu huyu, tuabudu Mungu huyu na Mungu huyu, kwa mfano Mungu watatu ama wanne. Mungu alikuwa ni mmoja. Tukapata kwamba wazee wetu walikuwa wanaishi vizuri hapo mwanzo, maisha marefu, na walikuwa pia nao hawataki dhulma. Ni nani aliyekuwa anawaonya? Tukipata hayo yote, halafu tunajiuliza, na huyu anayekuja mwenye nasemekana yuaja hukumu ulimwengu, je, tunamjua? Hatumjui. Tufundishane tupate kujua kitabu chake. Hata umeenda umesimama mbele zake, ndiye hakimu. Ya kwenu unayo, lakini ya kwake pia naye unayajua. Hiyo ndiyo sababu ni lazima Yesu ahubiriwe ulimwenguni kote. Na wakati Yesu anahubiriwa ulimwenguni kote, tuacheni ujinga. Yesu hakuna mahali aliposema wacha mila yako. Huu mwingine ni ujinga huu. Yaani naona takataka tu mimi. Tena ardhi yetu imechafuliwa. Imechafuka kabisa. Hata sasa hivi ukizungumza wanaanza kuangalia kwanza amevaaje koti na tai. Halafu amepata pasi ama vipi? Ah, limepata. Ukisema toa ili ubarikiwe na kale kakoti kakupanyuka huku nyuma kwa kama kibonzo hivi, watu wanakubali na kuambia wanakupa mioyo yao. Mwingine anakuangalia kama umevaa kanzu ndo akusikize. Yaani maana yake ni kwamba sisi tumeachwa bila nguo. Ukiangalia huyu utampata either awe ni Mwarabu ama awe ni mzungu. Mavazi yetu tauni hakuna. Tembea tauni utapata Masai hero na kirungu chake na hajali rorosi. Lakini upate mwanamke hapo kama Fahima na hando lake tu wayuenda huko Makadara, utakuta kila mtu anageuka na muangalia, hawa wanatoka wapi? Sikiza vile ambavyo tumefeli hapo kwetu. Ukivaa vazi letu, aliyekuja nauliza hawa ni kina nani? Yaani imekuwa hapa ni kwao wale wageni, na yale waliokuja nayo wanatuambia kwamba ndio sahihi, ya kwetu ni ya kishetani. Ulimuona wapi shetani amevaa kaniki? Wewe kibonzo ambaye unaambiwa vazi la kaniki ni la shetani, wewe ni kibonzo. Yule aliyekwambia hivyo ni kibonzo.
Maana hujawahi muona Mungu anasema hivyo na unaamini. Kibonzo tu. Yaani hakuna lingine, wewe ni kibonzo. Sasa nataka nikwambie hivi. Nimeshatakasa moyo wangu, nilikuwa nataka mfioe kidogo alafu niwe vizuri. Wacha ni smile. Pengine nitapendeza. Sisi sote tulio hapa kumbe ni watu wa maana sana. Kumbe ni watu ambao tukisimama tukiwa na umoja, mzungu yuwaogopa. Kumbe tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Lakini peleleza, kuna adui waliotoka huko watu weupe wakaja, nia yao walitaka sisi tuwe watumwa wao. Ni Mwingereza na Mwarabu. Walitutumisha hawa watu. Halafu baada ya hapo wakaona kwamba hawa watu tunashindana nao na hatuwashindi. Kwa nini? Wakajua mbinu ya kuwafanya hawa watu tupigane nao ama yale malengo yetu yatimie, ni tuwafanye wafarakane. Wafarakane na ulimwengu wa roho wa kikwao, halafu wafarakane pia ndugu kwa ndugu. Basi wakachora mchoro mzuri sana. Tukiwapelekea haya ambayo si yale ya kwao, si vile vya kwao vitakufa. Twendeni tukawaambie shetani yule, Mungu ni huyu. Kwa hivyo wakatuletea ndugu, wewe ni kafiri, wewe ni kafiri. Nini? Tende. Yaani muzo yuyu. Kidogo umegeuzwa tayari. Hata nao ukija nyumbani mzee, umkali mbaya sana. Mmeswali? Hatuja swali. Angalieni huko. Unaangalisha huko Arabuni. Wewe mbona hamkwenda kanisani? Shens, chapa watoto unawapeleka kanisani. Wakifika kule wanaenda ambiwa Mlima Sayuni ni mlima mtakatifu, Mlima Hermoni ni mlima mtakatifu. Hapo hapatajwi Dzombo, hapo hapatajwi Mdzimiru weni. Na hakuna siku ambayo wewe utaruhusiwa uende ukapande mlima Sayuni upigwe mpaka ufe. Wanapanda hao mlima Hira, mlima kuna pango hapo Muhammad alipokea chuo, mbona hakukipokea msikitini? Kumbe nao wanaingia mapangoni. Halafu wewe unajaambiwa umetoka vipangani. Aye, yuferi. Yaani wewe usiende pangoni kwenu, lakini utazamia lile pango lenye mwenzako aliingia. Basi huko kwaingiwa na wewe, watu wakienda huko, wao wanaingia huko mapangoni na wanaomba, lakini kwa kuwa wewe si vya kwenu, yule ambaye vya kwao vinamfaa. Zamani hizo mwaka wa 1000 watu weusi walijenga kitu kinaitwa pyramids. Hapa kuna mafundi wa ujenzi. Tani moja ni kilo ngapi? Kilo 1000. Sasa walijenga na mawe ya kilo 2000 mbili. Hao watu weusi. Halafu huo urefu wa hilo jengo ni ghorofa 40 na hamna simiti, ni mawe juu ya mawe. Halafu yapo mpaka leo yanaitwa pyramids, yako Misri. Katika historia yote ya mzungu kuandika hajataja kitu kinaitwa pyramids, maana hawakukijenga hao. Halafu kilijengwa kimaajabu, maana jiwe la kilo 2000. Ni nani anafikisha kilo 2000 hapa? Sasa hilo jiwe ni mimi, wewe na yule na yule na yule, mpaka hamjafika Walter juu nani, mpaka tufike kilo 2000. Halafu jiulizeni, lilikuwa lainuliwa na nani na kulikuwa hakuna kirini mpaka juu, halafu hakukuwa na simiti mpaka leo, na yako hai, watu wanaingia wakitoka, yamezuiliwa na nani? Hiyo mila yetu ndiyo iliyokuwa na nguvu ya kuweza kuwafundisha watu kwamba jiwe litanyanyuliwa namna hii na liweke hapa. Yaani hiyo mila ya wale wa Misri ilikuwa na ujuzi mzuri, kisha ujuzi wenye nguvu, ambapo mzungu akafikiria tunafanyaje hapa. Kukapatikana wanaume 9 kutoka nchi ya Ufaransa, huku jeshi la Mrumi wanakuja kupiga Afrika, wale wa Ufaransa nao watu 9 wakaja wakafanikiwa kupata kile kitabu kilichoandikwa ule ujuzi wa kujenga zile pyramids.
Ule ujuzi wa kuweza kunyanyua jiwe mpaka huko juu. Hawa mabwana wakakimbia nacho kile kitabu, wakaenda nchi tofauti tofauti, halafu baadaye walipokutana wakakutana Ufaransa. Huyo bwana kiongozi alikuwa anaitwa Jacques de Molay. Wakati huo mfalme wa Ufaransa alikuwa anaitwa Clement, kitu kama hicho, ni hivyo Clement. Lakini wale mabwana walikuwa wanaanza kuwatishio kwa sababu hata nyumba ya mfalme haifiki nyumba hii, wanajenga, yani wana ujuzi mzuri. Yule mfalme akashirikiana na Papa wa Rumi wakamuua Jack. Halafu wale wenzake ambao walikuwa amewafundisha jinsi ya kuangalia mwezi na kuchinja mnyama wa aina fulani, ile mila inayotoka Misri, wakatawanywa tawanywa, wengine wakaenda Scotland. Wale walioenda Scotland, kufika kule, yule mfalme wa Scotland siku zile akawaona ni watu wazuri, kumbe hata ukishikana na wao mnajenga daraja, mkishikana na wao mnafanya vitu vikubwa vikubwa. Akawapa certificate, wakawa huru. Kuanzia siku hizo wakaitwa Free House of Masons. Pale mwanzo walikuwa wanaitwa The Knight Templars. The Knight Templars kwa sababu kile kitu walikuwa wamefanya kukiiba, wanafanya usiku usiku. Lakini walipokuwa wamekubalika kwamba wako huru, wakajiita The Free House of Masons. Leo kuna Freemason. Freemason unaambiwa ukiingia huko umeingia kwa shetani. Si ukweli, ni uongo. Hiyo ni mila ya Wamisri. Mila ya Wamisri wa kale waliokuwa weusi wanaitwa Wakamau. Nimekufichulia siri hiyo, alafu nitakwambia na mengine. Nimeimaliza maana hukucheka kama juzi. Yaani afadhali ucheke kwa furaha kuliko cheke kwa kejeli. Juzi niliposema kiama kiko mkononi mwangu, walicheka wote, walisahau kuna maiti ujue. Hawa watu wanafiki kweli yani, wanadamu. Walikuwa wanalia, wanalilia mzee Nyango. Niliposema kiama kiko mkononi, wakacheka. Na maiti iko hapa. Ina maana kwamba kumbe walikuwa hawalii, walikuwa wanatudanganya. Sawa. Mlipofanya hivyo nikanyamaza. Leo nimewafichulia jambo hili kwamba hawa Freemason ukiwaona wanaendelea kuishi duniani na hawafanyi kitu na serikali, mpaka ukiuliza, yani fulani naye yumo ndani, unaambiwa yule naye Freemason, hao wakubwa wakubwa, alafu wana mipesa. Kumbe ni kuna kile kitabu cha kutoka kwa Wakamau wanakisoma kisirisiri, na ni siri yao, hawataki tujue, hata sisi nasi tukadosika kama hao. Kwa hivyo Freemason si watu wa shetani. Freemason ni wanamila, lakini wanafanya hiyo iwe siri. Mwanzo walikuwa wanajiita The Knight Templars, sasa hii wanajiita The Free House of Masons, wajenzi ambao wako huru. Ndio maana hawafanyi kitu nini, devil worship ya. Utamwacha hivyo hivyo, anapita anaenda, kumbe hata hakuna devil worship. Devil worshipers wako wanaomwabudu shetani wako, lakini hao wanaitwa Freemason, hata sio hao kabisa. Shida yako mikononi mwa wazungu kama ni yao, wakati ni ya Waafrika. Hapa nilipo unaniona? Nyinyi wa mama mnaniona?
Nakuona.
Wanaume mnaniona? Na bila shaka mnanisikia pia. Nikikuuliza unaniona, unadhania ni kwa sababu gani? Utasema si kwa sababu niko na macho. Jibu rahisi. Lakini kuna siku ambapo jicho hilo utakuwa uko nalo, lakini hata ukafanywa hivi kisha utakuwa huoni. Jiulize kilichokuwa kinakufanya uone siku zile, maana jicho unalo. Kilichokuwa kinakufanya uone siku zile ilikuwa ni nini? Sikio unalo, lakini kuna siku mtu hata akaja akakulilia, amka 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 amka, huamki na husikii mpaka uende kaburini. Kilichokuwa kinakufanya usikie siku zile ni nini? Kwa sababu kama ni sikio hapo unalo, mbona usikii? Nisikize vizuri, niko na point ya kukuokoa leo. Yaani nimesema leo nuru inang'ara gizani. Wewe ni chombo cha usafiri, sisi sote ni vyombo vya usafiri, lakini ndani yetu kuna nguvu ambayo imewekwa na Mungu, nguvu ambayo ndo inatumia hivi vifaa. Sasa hivi Ukiona ni ile nguvu ndo imetaka kuona. Ukikasirika, ukileta fujo, mnapigana, ile nguvu ndo imetaka kupigana, inatumia hii mikono. Halafu siku ile nguvu hiyo itakapokuwa imetoka humu mwilini, nafasi zote ambazo ilikuwa inafanya haiwezi tena kufanya, kwa sababu kile kifaa cha kwamba atimizie malengo yake hakuna, amekiacha. Kwa nini? Imefika wakati macho yamezima, umezeeka na mwenyewe anataka kuona. Imefika wakati hata huko yani kutembea, watoto wanakucheka, maana ameenda dukani, amerudi akatumwa tena, we bado wenda. Sasa ile nguvu ambayo iko ndani yako inaona, amechoka, bora nijitenge apumzike, lakini ile nguvu bado ipo. Sasa ile nguvu ile ikitoka ndani ya mwili ikisimama kando, kwa kuwa haina mwili, inatumia maji, inatumia wanyama, inatumia na miti. Ukichukua mti ukiuweka ndani ya makaa ambao ni ubani, ni vumba, ni mti wa aina yoyote, ukiuchoma, moshi unapotoka, zungumza, taja yule mtu ambaye alitoka ndani ya mwili, anashikana na ule moshi, yuaenda kufanya kazi na ule moshi sasa, maana hana mwili. Ukipata maji, simama mlangoni useme, kwa nini mambo yangu yanaenda hivi? Mambo yangu yanaenda sivyo? Naomba fulani na fulani na fulani, nyinyi ni wazazi wangu, mliacha mili lakini ile nguvu iko, mambo yangu na yafunguke, mwaga yale maji. Wale ambao sasa hivi hawana miili wanatumia kile kifaa cha maji, maana hawako ndani ya mili.
Sakaya.
Lakini mzungu alipoona kwamba hawa na katika haya walionayo hatutawaweza, nataka kumfanya kuwa mtumwa, lakini yuko na yule anamtetea. Twendeni tukawaambie musishirikiane na watu waliokufa, kwa malengo haya matatu: ili tuwe wagonjwa watuletee madawa, na tukinunua tunawatajirisha hao, kwa sababu hao ndio wamevitengeneza. Ili tuwe maskini watuletee misaada, tuseme hawa ni wazuri wanatusaidia, kumbe wanatufanya tujione bila hao hatuwezi kuishi. Yani kwa hivyo watakuwa wametutawala, maana sisi ni wanyonge kwao. Tena waliyafanya hivyo ili tuwe wagonjwa, tuwe wanyonge, tuwe wadhaifu, tuwe maskini. Nawaambia hivi, leo nuru inaingia gizani. Yule ambaye ananifuata hafi maskini. Sema amen. Yule ambaye atanisikiza anifuate. Sisi hatufai kuwa masikini. Tunafaa kufuga ng'ombe nyingi tu, mpaka msichana ametoka shuleni aseme, dadi, nachinja ile mbuzi. Ambayo mimi nilikuwa nadhani utachinja ng'ombe, kumbe unachinja mbuzi. Wewe na chinja. Basi nachinja mbili, si uchinje tatu, wale wenzako wote chinja tatu. Yaani unazo mpaka unatamani zife nyingine angalau upunguzie stress. Lakini leo hii tunashindwa hata na kufuga. Kisa na maana tumefanywa tufarakane na wale wazazi wetu walioiacha miili, kwa hivyo hatuna mtetezi. Yaani sasa hivi unaambiwa eti yule amekuwa shetani. Umesahau kwamba wewe nao utakufa, uwe shetani nao. Ni akili huna, yani ukibonzo, yani ukibonzo tu. Yaani nikikupima hivi, ni mkate huyu, asi mkate. Fadhali mkate unashibisha. Huyu nini? Ni kibonzo. Moyo wako hapo ulipo unampenda sana mwanao. Unampenda sana mwanao. Neno ni lile lile. Nikikuuliza unampenda ukidhani ni kwa nini, utasema kwa sababu niko na moyo, ndio maana napenda hichi, napenda hichi, maana niko na moyo. Siku ile utakapokufa utaweza kupenda? Yule ambaye alikuwa ndani yako akitumia ule moyo wako atakuwa yuko kando. Kule kupenda kwake bado anako vile vile. Paje mtu na neno la Mungu aje akufanye mfarakane, yule mtu amekutia ugonjwa, kwa sababu mzazi wako anakupenda vile alivyokupenda akiwa hai. Umekuja kutishiwa tu maisha na huu mwili ambao umeoza. Tafuta ile nguvu yenye ilikuwa ikitumia huu mwili, hiyo ndo inakupenda.
Mzungu alijua kwamba hawa wakiwa wanaungana na wale walioacha miili hatutawaweza. Kwa hivyo mbali na kuja kutupiga, kutufanya kuwa watumwa kwa lazima, wakaona kwamba dunia itawaambia mwafanya nini sasa hivyo, mwafanya nini sasa hivyo. Wakaamua kuja na dini. Huu ni mtihani nakupa. Ni dini gani iliyokuja na mwenye hakuwa mkoloni? Ni dini gani ambayo ililetwa hapa lakini yule aliyeileta hakuwa na nia ya kututawala? Kikristo kililetwa na mzungu, Kiislamu kililetwa na Mwarabu, na wote ni wale waliokuwa wanataka sisi tuwalimie mitende. Hatusemi kwamba wale hawamtumii Mungu, vile vitabu vyao si kweli na dini zao za uongo. Ni za kweli, si za hapa. Ukizifata wewe wa hapa, ya hapa yanakutoka mwilini, unakuwa mnyonge, unatawaliwa.
Amina.
Kwa hivyo inatakikana usimame kikwenu, usimame kikwenu. Mzee Ranjira, Mungu alikuumba na miguu miwili, unakanyaga mosi, pili. Mzee Ranjira, watoto wako ni kina Yusufu. Yusufu amejifundisha pa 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 pa, amekuwa vizuri mpaka uje siku moja umetoka ndani ya nyumba unamuona Yusufu ameshika chini na mikono migundo iko juu, da da da. Hai, kumbe siku hizi style zinageuka. Niambia. Alafu ndo yuko vizuri mpaka apewe chakula, ashike na miguu, ashike kijiko na mguu, mguu mwingine umeshika sahani, yuwala. Mpige picha, mwanangu yuko vizuri hapa mtaani pote. Yusufu yuko sawa bana, yuwatembea na mikono na yuko perfect. Lakini napasimamishwe mwenzake mwenye ameshiba kama yeye, aambiwe wanadamu kawaida huwa wanakanyaga kwa miguu, lakini wewe umetrain vile ambavyo sivyo mpaka umeviweza. Sasa simama kwa mikono, huyu wacha asimame kwa miguu, piganeni. Huyu aliyesimama kwa mikono na yule amesimama kwa miguu, tumieni chochote, maana hivyo ndivyo ndo asili. Huyu amesimama kwa asili yake ni miguu, huyu amesimama kwa mikono isiyokuwa asili yake, japo anaweza. Unaweza. Haya, piganeni. Wewe unafikiria aliyesimama kwa mikono anamweza huyu aliyesimama kwa miguu? Atapigwa. Akijaribu kanyaga chini anaambiwa baba, inua mguu. Inua mguu. Ni ukanyage kwa mikono. Kwa hivyo utamkuta hata viweza vile vita, japo yuko vizuri katika kutembea kwa mikono. Maana yake ni kwamba ukisimama kwa asili isiyokuwa yako, unaweza ukasimama, lakini huna nguvu ya kupigana na adui.
Amina.
Ndio maana yake nikasema kweli zile dini ni za Mungu, lakini kwa kuwa si zako, ukizifata unamfata Mungu, lakini huna nguvu ya kuweza kushinda machawi, kushinda mashaka yote ambayo yanawaandama wanadamu. Huwezi. Makanisani na misikitini wachawi wako tele. We ni wachawi wale watu wanaenda vizuri mapangani, wanaenda kisirisiri. Na yuwaja mzee kanisani, sikia nasema upone, watu wanapona, watu wanasikia raha, lete utabarikiwa. Kila Jumapili yani nakwambia mpaka ukiambiwa yule mtu basi anatumia nguvu za giza, hutaki, unamtetea. Halafu misikitini wamo humo humo. Sasa pointi yangu, ambia hao ambao wanaenda makanisani na ni wachawi, wanaenda misikitini na ni wachawi, mwambie twende kaya. Anakukimbia mpaka umene uvimene wewe useme siji tena. Mtu ukimwona amekubali kwamba wacha niende kaya, ameamua kutupa kila aina ya uovu. Kaya hakuendwi na watu wabaya. Kaya yule ambaye anafanya shughuli za kaya hata kudhulumu hawezi, kwa sababu akifanya dhulma ya aina yoyote anaweza aende kule kituoni kwenda kuomba, halafu afe huko huko. Yaani huko ndiko kwenye Mungu.
Amen. Amen.
Lakini tulijulikana kwamba tusipoambiwa tuache vile, tutakuwa na nguvu ya kuweza kushinda adui. Leo hii mzee Ranjira akivaa kaniki yake akipanda hapo juu, wanasema ni mganga yule. Haya, Juja naye yule naye hata uganga wake hatuuelewi, ni mchawi yule. Mwingine akipanda, hata mtoto mdogo nao umevianza vipi?
Mbona hammaki Masai? Mbona Masai anatembea na nguo za kikwao? Sisi ni vibonzo. Nimejaribu kufikiria sisi ni nini. Sisi ni vibonzo. Masai anatoka kwao, yuwajavaa kikwao hapa kwetu. Jiulize kama kwetu anatuvalia kikwao, je, huko kwao? Wewe hapo kwenu huwezi kuvaa kikwenu, je, ukienda kwa watu? Yaani sisi jamaa mwingine akasema huyo anavaa kama wale watu wanao act. Yaani navaa kama wale watu wana act. Yaani kumbe hicho kikwetu kimekuwa nini? Kuna nyimbo siku fulani kutakuwa na party. Vaini mahando, vaini mahando, vaini mahando mkachome. Watu wanakuja wanavaa titi titi na nyimbo ni kawira fulani kagonda. Kakiisha watu wanatoa. Yaani yale mahando yanavaliwa ni ya nyimbo fulani. Hata watu wakivaa mahando kama wanakuja njiani wanaambiwa mwenda imbia wapi basi? Yaani amekuwa eti ni mavazi ya kuimbia. Mbona ya Masai si ya kuimbia? Hata wakiingia kanisani mtu anajisifu, leo tumekuwa na Masai huko kanisani. Masai wanaruka na wanavaa vile vile. Lakini nikienda mimi, kienda kiambiwa kuna mgeni amekuja, atatusalimia, nisimame niseme Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Unamsifu Jeribu. Anaonekana eti nawadanganya. Kwani hivi nilivyovaa shida yangu mimi na Yesu ni wapi? Yesu ulimuona wapi wewe akasema usivae hizi nguo? Nguo ya Yesu yenyewe haikosi hii, haikosi. Sijui ni wasome, mnanikasirisha.
Wasomee. Wasomee.
Nipa madini nwe na hoya.
Nipa mazi ga uzima, nipa mazi ninywe na boya, nipa mazi ga uzima.
Haya Bwana nahenza madini nwe na hoya.
Nipa mazi ga uzima, nipa mazi ninywe na boya, nipa mazi ga uzima.
Bwana nahenza madini nwe Bwana ye.
Nipa mazi ga uzima, nipa mazi ninywe na boya, nipa mazi ga uzima.
Bwana wangu we, nipa madini. Dire kuzani nahenza madini nwe na voya.
Nipa mazi ga uzima, nipa mazi ninywe na boya, nipa mazi ga uzima.
Bwana wangu we, nipa madini. Dire kuzani nahenza madini nwe na voya.
Nipa mazi ga uzima, nipa mazi ninywe na boya, nipa mazi ga uzima.
Bwana wangu we, nipa madini. Dire kuzani nahenza madini.
Bai siku ya rero sikukuu bana chifalme na ana chimidzichenda hosini. Basi mimi shughuli unaona itamatika ikamilika Mulungu kala naswi, malaika takatifu akala naswi, koma zehu zosini zikala naswi za chimidzichenda za pwani. Basi kuna hinywa karehu hivo zinaza na wakala za stafu dunia hera nano mazia gamayo na vivi basi watuminya hera chimala shughuli zao ni kuhasa akashukuruhiye Mwenyezi Mulungu. Basi neno riro bana kaya ribabo riro umalabo shughuli zosi ni kushukuruhiye Mwenyezi Mulungu. Basi unamba shughuli ya rero Mulungu azidi kuibariki yeze kuja baba basi na kakongo kachuba hiba kale mzima. Malaika ose atakatifu na koma zehu na hiye Mulungu azidi kuhurinda kuinjirabo kuno na kuno, basi baraka zehu zifuguke
Amina.
hupate
Upate.
ngazi zifuguke woriwona mafundo gadzulu gatserere hiko mindani basi mabotembe kuvyala na gavyale
Uke. Gaterere. Agavyale.
kisha basi hinyo panya ozozidi hiye Mulungu na pe miwani zambao
Na mimiani ambao
asone higo matsere godo mahibara madzinani
asone matere nyo panya.
Uvunao basi hicho chakurya chikale cha baraka.
Erisha baraka.
Miri huryavo hicho chakurya basi miri nawiri
Idze dzululiri.
ize dzulu hukule hukale bomu.
Wende matumbo.
Hiye Mulungu basi asihusahau siku zosi,
Asiusahau.
ahupiganire kwa kila jambo. Hadui yoyosi adzaihiwa na kukupiga. Hiye Mulungu basi amarijize kukwalako. Unyu utumwa wa Chiarabu na chu Yahudi. Kwenda kwao kwenda na vyende. Hichino chikwehu basi kubokerwa ni apwani osi kubokerwa nobokerwe. Hanyi hanyi koma mosini yambaika kafika pia ariva udzwari chaikura midzini. Hinyo ukala salama ukala nakale. Hinya bado kahiva basi endaona vyombo vya kutengezwa na Mwenyezi Mulungu kurindwa na arindwe. Kala bana vihaso vyozo hegwa hegwa mominja momi mom jirani basi vyo vihaso kumanya kufa na vife. Kala bana mwenga baba jaribu kuteza yao hiyo sumu ina maya kufa kufa na ife. Hinyo hata hii basi jaribu wajitu atu za sisi basi hiye kwenda mwakazombo kwenda naende. Hanyi hanyi koma hanyi hanyi. Kisha basi Mulungu wewe uzidishire maisha. Atwera chishima maisha ma atu yani miaka kama 900,000 basi sisi hunavoya. Hufikishirwe hata miaka 3,000 na zaidi. Kisha kula rero yambaye basi narera mimbaye. Hiye basi hiye kuzifugula salama kuzifugula na zifugule. Kahenzi mwanadamu kutengezwa madirisha kwenye mbavu. Iko kale gasira. Kwenda makadzombo kwenda nagende. Hanyi hanyi koma agwirwavo mtu agwirwavo ni chitswa ama ndani kumuluma. Afutavo makodza higa basi ambe ini dawa. Hiyo kukola na ikole. Hanyi hanyi koma mosini na Mwenyezi Mulungu atakatifu osi. Haya basi haya shughuli kaliareri. Hiba basi une wakweza kukanoke laende bakibaba. Usiku yemba ina starehe za kwakwe. Basi atengeze ela sisukume myawe. Tende vyoga myawe basi tevyo ayende vyobambe myawe. Pore watsa. Unahenza reri kutumia kwelewana chuchu kwelewana vulana kwelewana shana kwelewana. Hanyi hanyi.
Sitapata muche.
Hii ambaye kana muche basi kupata na upate. Na hii ambaye kana mlume kupata na upate. Hanyi hanyi koma muzi similani. Simila. Mambo ya madzo. Igomai. Haya muzi similani. Simila. Mambo ya madzo. Aigomai. Haya basi hiye Mulungu wehu. Wekatwa aina tofauti tofauti baba. Kuna aramba nguvu haigara masiaga mayo wehu. Na kuna aramba ukahumira. Ila aona astafu dunia. Basi hibana upia bana madzi baba lainishe koza kwao. Aibariki hino shughuli hino. Hizo koma zosi basi ukala nasi ukala nasi kale. Inye iye tenderwa shughuli basi kungu hunavoera maisha mare ukala na maisha mare ukala na kale. Hiyo family basi kubarikiwa ne barikiwe. Ishikala ile wana tatizo bazu zinadzana lero kusira na risire. Hanyi hanyi unafungura mapato gao basi adzimwavo kupata na apate. Haya basi ana osi achifalume ana upani osi.
Hunahenza amani, hunahenza maendeleo, hunahenza tane huenda skuli basi hinyo kugwira na agwire. Si kila siku akale mabonzo tu kwenda, hapana. Mulungu afugurire akili na maarifa aweze kushinda, kushinda na ashinde. Nanyi hanyi gokerani na memaziga mukale salama, muhuvoyere kwa hiye Mwenyezi Mulungu. Kisha basi haya gomadzo madzo ugapate ugapate na ugapate. Muzi similani bisimila naboya madzo na ingomai tabiramboko aso basi muendelee, lakini mnasoma baba sawa. Chichikombe yosi mnaza kuhala, si mimi mchusi tamwi mnaza kuhala. Haya, shughuli msingo.